Wananchi, kasi ya kupanda kwa bei za mafuta kumetikisa nchi zote duniani, tajiri na maskini, zenye kuzalisha mafuta na zenye kuagiza mafuta. Kwenye baadhi ya nchi tumeshuhudia pia foleni na vurugu kwenye vituo vya mafuta kutokana na uhaba wa mafuta hayo. Tanzania kama nchi inayoagiza mafuta haijapona kwenye janga hili. Kwa miezi 18 iliyopita, bei imekuwa ikipanda kwa kasi. Mnamo mwezi Oktoba mwaka jana, nilielekeza tupunguze tozo zinazotozwa na taasisi mbalimbali kwenye mafuta. Hatua hiyo ilisababisha serikali kupungukiwa kwa mapato yake kwa kiasi cha shilingi bilioni 102. Pamoja na hatua hizo, bado nafuu haikupatikana kutokana na kasi ya upandaji wa bei ya mafuta. Serikali imesikia kilio cha wananchi kuhusu ukali wa maisha unaotokana na kuongezeka kwa bei za bidhaa mbalimbali. Katika mwaka ujao wa fedha unaoanza Julai mwaka huu, tutachukua hatua mbalimbali za kikodi kuweka ahueni kwa wananchi. Hata hivyo, kutoa nafuu kutokana na kasi ya kupanda kwa bei za mafuta hakuwezi kusubiri hadi mwaka ujao wa fedha. Nimeamua kwa hiyo wananchi waanze kupata nafuu hiyo kuanzia tarehe mosi Juni mwaka huu. Nimeelekeza kwamba serikali tujibane na tujinyime ili kupata fedha kutoka katika matumizi ya kawaida ya serikali ili ziende kutoa nafuu katika bei za mafuta kwenye kipindi kuelekea mwaka mpya wa fedha. Pia nimemwelekeza Waziri wa Nishati aende kufafanua zaidi hatua hii na hatua nyingine ambazo serikali inatarajia kuzichukua ili kukabiliana na janga hili. Kama bunge lilivyotaka, kesho Waziri wa Nishati atatoa maelezo hayo. Vile vile hatua zaidi za kikodi zitatangazwa na Waziri wa Fedha katika bajeti ya serikali mwezi ujao. Ndugu wa Tanzania wenzangu, serikali inatambua adha inayotokana na kupanda kwa bei na hatutasita kuchukua hatua stahiki. Wakati huo huo, ni muhimu pia kutambua kwamba yapo matukio ya kidunia yanayosababisha bei kupanda yaliyo nje ya uwezo wetu. Jambo muhimu hata zaidi ya bei ni upatikanaji wa mafuta yenyewe. Bahati nzuri, nchi yetu imefanya kazi nzuri kuhakikisha haijakaukiwa na mafuta kama tunavyoona kwenye nchi nyingine. Mwisho kabisa, nawapa pole Watanzania wenzangu na wananchi wote kwa kadhia hii iliyojitokeza. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa taarifa zaidi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu Pembezoni TV.